Kwa hiyo hiyo ndio furaha yetu. Sasa mtu anayetaka kutuharibia furaha, tutaanza kumharibia yeye furaha. Waandishi, hii ni utangulizi tu. Tutawaiteni hapa tena baada ya siku 7 kwamba tunataka hao mawaziri watokeze wanaotaka kuharibu nchi. Sivyo tutapiga mbiu nchi nzima. Kila refari tutampelekea sanda kuanzia kesho, kuanzia tarehe baada ya siku 7 tunampelekea sanda nyumbani kwake kwamba hii sanda tunakuletea. Ukaihujumu timu ya Simba kwa kupewa maagizo na watu, tunaanza na wewe. Na mwisho wote tukiamua namna gani tunafunga uwanja wa Taifa. Kwamba tutahamasishana kwamba tukionewa leo, Mukwala kapigwa kiatu, Mutale kapigwa kiatu, Ahoua kapigwa kiatu, bila refari kuchukua hatua zozote, patakuwa vita, mpira uendi. Tutang'oa viti tena, na huko hatutaki kufikia. Tunaombeni sana, tunamuomba Mama Samia tena, tunamuomba sana kwa sababu kila mtu anamuomba yeye. Tunawaona viongozi wa vyama vya siasa wote wanamuomba yeye. Mama, tunaomba amani, karibisha siasa inafanywa kama kawaida. Kwa hiyo na hii kwenye siasa yetu ya mpira tunaamini kabisa mama yetu Samia Hassan Suluhu, rais wetu mpendwa, anayejua mpira, ambaye anaizipeleka timu mpaka bure. Yanga kashapelekwa bure bana nyingi tu. Wanamuomba mama, tunaomba nauli, tunaomba ndege, kawapa. Kwa hiyo lazima tumheshimu na tumlinde, wasitokee watu wengine wakati.